Saa 8 alfajiri, maafisa wa polisi walivamia nyumba hii katika kijiji cha Kwachocha, viungani mwa mji wa Malindi. Nyumba yenyewe ilikuwa imefungwa, waliokuwa ndani wakikataa kufungua mlango na badala yake kuanza kukabiliana na polisi waliovunja mlango na kuwakabili.
Nikasikia milio ya risasi imetoka ile da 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 kama minne hivi. Ilipotokea ikabidi katulie ile milio ikatulia. Hata baada kama nukta za kuhesabu hivi nikapata tena mlio mmoja wa bunduki kipiga. Sasa ikatulia.
Na ndio tukafanikiwa kumaliza wane, na ndio tunasema iko wawili tuna suspect walitoroka.
The four terrorists who were killed last night or this morning in Malindi were part of the terrorists. We suspect they killed our policemen. And you remember when he raided Majengo in Mombasa, some of them escaped.
Miongoni mwa waliouawa, Suleiman Mohamed Awadhi aliyekuwa akisakwa na polisi kwa shambulizi la chuo kikuu cha Garissa na ambaye shilingi milioni 2 zilikuwa zimeahidiwa atakayetoa habari zitakazochangia kukamatwa kwake. Issa Jabir Ali anayetoka Kisauni Mombasa akitambuliwa na polisi kuwa mmoja wa washukiwa wa ugaidi waliokuwa wakisakwa.
We arrested somebody in Lamu, and this fellow gave us information on the location of these criminals.
Kwenye nyumba waliokuwa wakiishi tangu mwezi Novemba mwaka jana na ambayo risiti zaonyesha walilipa shilingi 14,000 kila mwezi, barua ya kurasa 2 ilipatikana.
Wameandikia mtu anaita AG, hawasemi jina, wakisema wameishiwa, wanataka pesa.
Na ramani iliyokuwa ikionyesha walikuwa wakilenga kushambulia duka la Nakumatt kunakofurika watu, kituo cha polisi cha Malindi na Malindi Marine Park.
A well drawn map of Malindi town. Map vile mtu anatoka Malindi kwenda mpaka Boni Forest,
Magazeti haya yakionyesha uchu wa kupata habari kuhusu mashambulizi yanayohusu Al-Shabaab.
guruneti 5, sim card, vitambulisho ile tuna suspect ni ya kuibiwa.
Faiza Maganga, Citizen Nipashe.